Asifiwe kanisa. Amen. Habari za asubuhi. Bwana ni mwema, tunasema asante kwa kuwa ametuwezesha kuiona siku ya leo. Nitaomba kabla sijaendelea na neno. Baba, ninasema asante kwa wema na fadhili zako. Asante mfalme wa ajabu kwa kutuwezesha kuiona siku hii njema, na kwamba tuko mahali hapa si kwa bahati mbaya au sio kwa ratiba za kidini, lakini ulikusudia tuwe mahali hapa kujifunza neno lako. Basi Bwana, zungumza na sisi, ni katika jina la Yesu Kristo, wewe uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Amen. Are you excited to be in the house of the Lord? Una furaha kuwa nyumbani mwa Bwana? Ndiyo? All right. Leo tunaingia kwenye somo jipya. Kama utakuwa ulikuwa unasikiliza kwa makini Jumapili iliyopita, lilikuwa linaanza wakati tunamaliza maelekezo ya kimungu. Actually wiki iliyopita tungeweza kusema maelekezo ya kimungu slash upendo usiokoma. So leo ninataka niendelee pale tulipoishia Jumapili iliyopita. Lakini tutaendelea mbele. So nilikuwa nasema tunaendelea na somo jipya kutoka mwanzo wa, au niseme mwisho wa somo letu la Jumapili iliyopita, ambalo lilikuwepo kwa takriban naweza kusema karibu wiki 4, maelekezo ya kimungu. Na leo tunaingia kwenye somo jipya tumeliita upendo usiokoma. Sitasoma maandiko tofauti sana na Jumapili iliyopita kwa sababu kuna kitu nilitaka nizungumze na kanisa la Kristo. Leo nitaanzia hapa kwenye Mathayo 22:36 mpaka 40. Tunaendelea na lile swali aliloulizwa Yesu na yule mtu wa sheria ya Musa. Linasema hivi: ndipo mmoja wao aliye mtaalamu wa sheria ya Musa akamuuliza Yesu swali ili kumjaribu, akasema, Mwalimu, amri ipi katika sheria ni ya muhimu zaidi? Kumbuka swali la Jumapili iliyopita alikuwa anasema nifanye nini ili niurithi ufalme wa Mungu? Swali hili linasema amri ipi kati ya sheria ni ya muhimu, au kwa maana nyingine amri ipi kati ya Torati ni ya muhimu? Yesu akajibu, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na akili yako yote. Mstari wa 38 anasema hii ndiyo amri ya kwanza na ya muhimu zaidi. Tutaendelea mbele, tutajua kwa nini hii ni amri ya kwanza na ya muhimu zaidi. Lakini usipotee, nikukumbushe tu swali la leo ni la tofauti na la Jumapili iliyopita. La Jumapili iliyopita lilisema amri ipi kati ya ilisema nifanye nini ni urithi ufalme wa Mungu. Ya leo tunasema amri ipi kati ya sheria ni ya muhimu zaidi. Anaendelea mstari wa 29. Na amri ya pili ni kama ya kwanza, mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe mwenyewe. Sheria yote na maandiko ya manabii yamejengwa katika amri hizi mbili. Naomba usikilize kidogo hapo neno la Mungu linavyosema. Vitu viwili Yesu amevisema ambavyo Jumapili tuliviongelea, na ni rahisi sana tukakimbia tukasema, mchungaji, tulishasoma Jumapili, tulishahubiriwa Jumapili, nilikwenda nyumbani nikafanya Bible study na nilijua kwa nini Mungu au yule mtunza mtu wa sheria alisema alichokisema. Lakini sikia Yesu anachokisema mstari wa 40. Sheria yote na maandiko ya manabii. Anaposema sheria yote anamaanisha Torati yote ya Musa. Kama umesoma vitabu vya Musa, Mwanzo, Kutoka, Kumbukumbu la Torati, Hesabu, vyote vitano, anasema pamoja na maandiko ya manabii. Kama umesoma kitabu cha Danieli, kama umesoma kitabu cha Ezra, kama umesoma kitabu cha Ezekieli, Mika, vyote hivyo Yamejengwa katika amri hizi mbili. Ngoja nifafanue kwa nini nakwambia hivyo. Biblia yangu ambayo nimekuja nayo leo ina kurasa 1600. Ina kurasa 1600. Nikuulize swali, umeshawahi kufungua Biblia yako ukachanganyikiwa wapi pa kusoma? Umesha kuchukua Biblia ukasema okay. Mwaka huu Januari ninataka nianze kusoma kitabu cha Ezekiel. Ngoja kwanza. Lakini niliambiwa Yeremia kizuri zaidi. Ngoja kwanza. Labda nisome Isaya. Subiri, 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 subiri. Mchungaji alihubiri kutoka Mathayo, ngoja nianzie Mathayo. Biblia ni pana, na sio pana tu kwa kurasa, ni pana kwa habari na information, na sio pana tu kwa habari na information, ni pana kwa faida ya roho zetu. So kurasa hizo 1600 sio kitu kirahisi ambacho naweza nikakisoma kama chemistry. Chemistry ni rahisi kwa sababu ina mwisho. Biology ni rahisi kwa sababu ina mwisho. Historia ina mwisho na ni rahisi kwa sababu ina mwisho. Ndio maana tunapenda sana kutofautisha wataalamu wa vitu vingine vyote na walimu au waaminio wa Kristo. Kwa nini nasema hivyo? Ukienda katika nyanja nyingine za utaalamu, kwa mfano ukienda kwenye nyanja za watu wa engineer, kuna mainjinia wa kujenga, kuna mainjinia wa umeme, alafu kuna nyanja za madaktari wa kutibu, kuna nyanja za watu wa accountant. Hizo nyanja wanapokwenda kuzisomea zina kikomo. Tuko jamani? Watasoma bachelor, watasoma masters, watasoma PhD, and then wamefanyeje? Wamemaliza, si ndio? Lakini unapokuja kulisoma neno la Mungu, hakuna siku utakuta mtu ambaye amemaliza kulielewa. Sio kusoma. Kuna watu wamesoma Biblia mwanzo mwisho, mwanzo mpaka Ufunuo, wakarudi tena mwanzo mpaka Ufunuo, wakarudi tena mwanzo mpaka Ufunuo, wakarudi tena mwanzo mpaka Ufunuo, lakini hawajaielewa Biblia yote. Kwa hiyo anapouliza amri ipi katika sheria ni ya muhimu zaidi, nilikugusia kidogo wiki iliyopita. Tunajua kabisa kuna amri 10 za Mungu, lakini hawa wenzetu walikuwa wamekwenda zaidi ndani kwenye zile sheria zaidi ya 600. Na katika zile sheria 600 walikuwa wanajivunia hizo, kwamba hizi sisi kama Mafarisayo tunazijua na tumezishika, na kwa sababu tunazijua na tumezishika, sisi ni bora kuliko wasiozijua na kuzishika, including wewe Yesu. Kwa sababu kuna nyingine katika hizi 600 Yesu hauzifanyi, ndo tafsiri yake. Sasa unamwambia Yesu, mwalimu, ipi ni ya muhimu? Kumtega tena. Akazitaja mbili na akasema hizi mbili zinabeba hizo zote 613 mlizozishika. Tuko pamoja? Kuna mwandishi mmoja akasema shida moja inayotukumba sisi wa Kristo ni kwamba tumekumbatia dini na sheria. Kwa Kiingereza alisema hivi kwamba one of the major struggles of religion is at the time was legalism. Yaani walipenda sana zile sheria kwa sababu kuna watu walikuwa wanazishindwa na wao walikuwa na celebrate watu walikuwa wanazishindwa. Oh, Wakristo wangapi tuko hivi? Tunashangilia mtu anapoanguka. Tunashangilia mtu anapomkosea Mungu. Tunashangilia mtu ambavyo ana struggle kwenye safari yake ya mbinguni kwa sababu sisi tumeweza maombi, kwa sababu labda sisi tumeweza kufunga, fulani ameshindwa, tunashangilia. Kwa hiyo wao furaha yao na kumpenda kwao Mungu kulikuwa ni kujiona bora kuliko wengine. Kulikuwa ni kama kubeba thawabu fulani au kikombe fulani kwamba mimi ni bora kuliko Esther. Na walikuwa wanawasakama watu waliokuwa wanashindwa kuzishika zile amri 600. Yesu akasema achaneni na hizo, kwa sababu kuna mbili ambazo zinabeba hizo 600. Na kama unajua, na naamini wengi wetu tunajua kwa sababu wengi wetu tulikwenda Sunday school, na kama ukwenda Sunday school naamini wazazi wako walikufundisha amri 10 za Mungu. Nitazisema tu kwa upesi na nimeziweka katika muktasari. Ya kwanza nasema usiwe na miungu mingine ila mimi, usijitengenezee sanamu ni ya pili, usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure ni ya tatu, kumbuka siku ya Sabato uitakase ni ya nne, Ya tano, waheshimu baba na mama yako. Ya sita, usiue. Ya saba, usizini. Ya nane, usiibe. Ya tisa, usimshuhudie jirani yako uongo. Hii hapa ya tisa na mambo. Ya 10, usitamani. Sasa ndani ya amri 10 za Mungu, kitu cha ajabu sana, kuna makundi mawili. Kundi la kwanza, amri ya kwanza mpaka ya 4 inahusisha kumpenda Mungu. Usiwe na miungu mingine, inamhusisha Mungu. Usijitengenezee sanamu, manake usiabudu sanamu au mfano wa sanamu nyingine badala ya Mungu, inamhusisha Mungu. Ya tatu, usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure, inamhusisha Mungu. Ya nne, kumbuka siku ya Sabato itakase, inamhusisha Mungu. Tunakwenda ya sita mpaka ya 10, ambazo sasa hili ni kundi la pili linahusisha watu. Utanoti kwa nini Mungu alisema, Yesu alisema kwamba mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili yako yote. Alijua hiyo inakamata zile nne za kwanza. Alafu akaenda akasema kwamba mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe mwenyewe. Hii inakamata zile 5 mpaka 10. Kwa sababu ukimpenda jirani yako utaheshimu wazazi wako. Ukimpenda jirani yako hautaua. Ukimpenda jirani yako hautazini. Ukimpenda jirani yako hautaiba. Ukimpenda jirani yako hautamshuhudia uongo, kwa maana nyingine kumsengenya au kuchukua habari mbaya ambazo una uhakika nazo na kukimbia nazo. Ukimpenda jirani yako hautatamani alicho nacho. Kwa hiyo alikuwa anazibeba amri 10 na kuexplain kwao. Ni rahisi kuliko kuweka hizo sheria ukutani. Mpende Mungu. Ukimpenda Mungu hautatafuta sanamu nyingine. Ukimpenda Mungu utajihusisha na Mungu peke yake. Ukimpenda Mungu yeye atakuwa priority. And then akasema mpende, upenda watu. Ukipenda watu hivi vingine vyote huna haja ya list kuwekwa pale juu. Sijui kama unanielewa. Sema pastor, unakwenda wapi? Mbona ni kama nilisikia wiki iliyopita. Usipate shida. Kwa sababu kitu kimoja utakumbuka ambacho kilikuwa maarufu sana wakati huu. Hawa Mafarisayo walikuwa na shida na neno jirani. Na linakuja hivi, neno jirani kwao lilikuwa Muyahudi. Twende taratibu. Neno jirani kwao lilikuwa ni, maana yake ni nini? Tukiweka katika siku zetu za leo, neno jirani maana yake ni mtu ambaye niko related naye. Nikiweka kwa maana nyepesi kabisa, mimi Morris Swai, jirani yangu atakuwa Munisi, jirani yangu atakuwa Urasa, jirani yangu atakuwa Shayo. Sijui kama unanielewa hapo eh? Huyo ndio jirani yangu. Na walikuwa hawataki mtu awaambie tofauti, kwa sababu walikuwa wanaonyesha sheria ya Musa na dini ya Kiyahudi na kila mtu aliye kama wao. Yesu alivyokuja akasema, no, ndio nimekuja kwa ajili ya taifa la Israel, lakini nimekuja kuokoa kile kilichopotea, ambayo inajumuisha dunia nzima. Hawa walikuwa hawataki, kwa sababu kumbuka wakati huo wako chini ya dola ya Warumi. Hawaelewi huyu mtu amekuja kama Myahudi, lakini anataka pia na Warumi waende mbinguni. Kivipi? Tuko pamoja? Kwa nini nimpende Mrumi ambaye ni adui yangu? Kwa nini nimpende Mrumi ambaye ananionea? Sio tu ananionea, ananifanyisha kazi bure. Kwa nini nimpende Mrumi? Upendo usiokoma kinyume na hisia zetu. Hisia zinatuambia tulipize. Hisia zinatuambia tuwapotezee. Hisia zinatuambia wamenikosea, potea. Hizo ni nini? Ni hisia. Lakini Yesu anasema hapana. Upendo usiokoma unampenda kila mtu, hata yule asiyestahili. Come on somebody. Sasa leo ninarudia au ninaendelea kwa sababu nilitaka nikomee hapo. Kwa sababu sio, nilikuwa nasema Jumapili iliyopita, sio kitu kirahisi kumpenda mtu asiyestahili. Siko hapa kukwambia mpende tu fulani ambaye amekukosea na amekukosea kweli kweli. Nilitoa mfano juzi, mtu ambaye amekusema na ukajua amesema jambo la uongo na likaenea, yule mtu ni ngumu sana sana kumpenda. Tuko hapo? Ni ngumu sana. Kwa sababu amethibitisha kabisa kwamba fulani alifanya A, B, C and D na likaenea na likawa la kweli machoni pa waliosikia. Wewe unampendaje mtu kama huyo?
Ukisoma Wakorinto wa pili 3:5 mpaka 6, neno la Mungu linasema hivi: si kwamba sisi tunafikiri kuwa tunaweza kufanya jambo lolote wenyewe, lakini nguvu yetu inatoka kwa Mungu. Ndiye aliyetuwezesha sisi kuwa wahudumu wa agano jipya, si wa andiko bali wa Roho. Kwa kuwa andiko huua, bali Roho hutia nguvu. Come on somebody. Tafsiri nyingine anasema andiko huua, bali Roho huuisha. Anasema sio kwamba tunafikiri kwamba tunaweza kufanya jambo lolote jema wenyewe, lakini nguvu yetu inatoka kwa Mungu. Nisubiri kidogo hapo. Sio kwamba ninafikiri ninaweza nikapenda mwenyewe kwa nguvu zangu. Hilo sitaweza. Ninaweza kupenda kwa sababu kule kupenda kunatoka kwa Mungu. Come on somebody. Wakorinto wanasema hivyo kwa sababu andiko kama andiko, yani kama maandishi yaliyoko kwenye Biblia, ni sheria tu ambayo Wayahudi walikuwa wameyakumbatia. Yesu anasema if you fall in love with andiko, kama utalishabikia andiko bila kuwa na roho, lile andiko litakupoteza. Kama Mafarisayo walikuwa wanajua andiko, lakini andiko liliwapoteza na hakuweza kumwona Mesaya, lakini walikuwa na andiko. Kwa maana hii walikuwa wamekariri maandiko yote ya Musa, lakini walikuwa hawajui wanaongea na Mesaya. Tuko pamoja hapo? Ndio maana Paulo anasema andiko kama andiko peke yake halitoshi kukuwezesha kutenda lililo jema. Ndio maana inakuwa ngumu kupenda kama Kristo, kwa sababu ninapenda kwa sababu nimesoma, lakini sijaelewa nilichokisoma. Sio tu sijaelewa nilichokisoma, hakijazaliwa ndani yangu kifanyike mimi. Mimi nalipenda sana hili somo. Personally nalipenda. Kwa sababu kila ninapojiandaa kulifundisha, linanifundisha mimi kitu cha tofauti. Nilikuwa naongea na mke wangu usiku jinsi ambavyo jana ilikuwa siku ya tofauti sana kwangu. Wakati ninajiandaa kufanya somo langu, nilikuwa na watoto, mke wangu alikuwa na huduma sehemu, niko na watoto wangu, na kuna wakati wakawa wakorofi wakorofi hivi. Sasa nikataka niwapigie makelele, maanake unajua mzazi ukipiga kelele watoto wanaacha hapo hapo, si ndio? Kwa hiyo nikataka nichukue shortcut ya kuwa baba fulani hivi like ah! Lakini nikafikiri nikasema hapa nikipiga kelele napiga kelele kwa sababu gani? Napiga kelele kwa sababu nimechoka, au napiga kelele kwa sababu ninataka tu wanyamaze, mimi niendelee na mambo yangu? Ninawafundisha nini nikifanya ninachokifanya? Nikasema ngoja nijaribu njia tofauti. Nikawaita, nikawasalimia. Nilikuwa nimeshawaona, habari zenu, kitu gani mnahitaji? Ah, tuhitaji kitu. Mnataka hichi hapana, mnataka hichi hapana. Nikamwambia okay, kama unanihitaji niko sehemu fulani. Nikawaacha. Baadaye niliporudi nikakaa nikasema, unajua kuna vitu tunavifanya kwenye maisha yetu sio kwa sababu hatuwezi, ni kwa sababu tunataka shortcut. Tunataka njia fupi ya kumalizana na tatizo wakati tunajua njia ya Mungu ya kutatua tatizo. Come on somebody. Kwa sababu njia fupi ni rahisi. Kama nikirudia mfano niliosema, kama kuna mtu ameeneza habari yangu mbaya ikawa ya kweli kwa wale wanaoisikia, njia fupi itakuwa ni nini? Si naenda kumpa makavu tu, si ndio? Naenda hapa nampa makavu, namueleza, na naweza nikawa na haki ya kumwambia kwa sababu kweli alichokifanya si sawa. Lakini njia ya Mungu itakuwa ni nini? Njia ya Mungu itakuwa ni nini? Kama unaandika point namba 1, kupenda watu kunadhihirisha au kunaonesha kuwa tunampenda Mungu. Kupenda watu kunadhihirisha au kunaonesha kuwa tunampenda Mungu. Yohana 13:38 mpaka 35 inasema hivi: amri mpya nawapa, mpendane kama mimi nilivyowapenda ninyi, vivyo hivyo nanyi mpendane. Kama mkipendana ninyi kwa ninyi, kwa njia hii watu wote watajua kuwa ninyi ni wanafunzi wangu. Wakati Yesu anasema haya maneno, ilikuwa anakaribia kuelekea kusulubiwa. Lakini kitu ambacho alikifanya ni cha ajabu sana. Aliwaosha miguu, na baada ya kuwaosha miguu ndiyo akayasema maneno haya. Yesu alikuwa anafanya hivi, alitaka awaonyeshe vitu viwili. Vyote viwili vilikuwa ni vya kujitoa. Cha kwanza, Utumishi wake kwa wanafunzi wake. Kwa wale ambao hamjui miguu ikoje au inawasilisha nini Mashariki ya Kati, kule miguu ni kitu ambacho kinadharauliwa kuliko kitu chochote. Kama wengine mnakumbuka miaka iliyopita, nafikiri kwa 2003 kama sio 2004, Rais wa Marekani wakati wake anaitwa Rais George Bush alikwenda nchi inaitwa Iraq, na kulikuwa kuna vita kati ya Iraq na Marekani. Yuko sehemu anahutubia waandishi wa habari, kuna mwandishi wa habari mmoja hakupendezwa au hakufurahishwa au niseme alikuwa hampendi yule rais, akatoa kiatu akamrushia. Of course rais alikikwepa, jamaa akakamatwa, akaondolewa. Sasa mimi sikujua, nikafikiri tu mtu alikasirika akarusha kiatu. Lakini kwao sasa wakaitafsiri wakasema ni mtu akikurushia kiatu Middle East ni dharau kubwa kuliko yoyote. Yaani amekudharau mpaka mwisho. Kwa sisi huku Tanzania naweza kusema mtu alikutupia kinyesi, wao ni kukutupia kiatu. Ndio maana unapokwenda kusali mara nyingi hawavai. Umeshanielewa hapo? Kwa hiyo Middle East, Yesu alipovua wanafunzi wake na kuwaosha miguu, alikuwa amejinyenyekesha mpaka mwisho. Wanasema zile zilikuwa ni kazi za watu wa hali ya chini mno. Kwa hiyo akataka kuwaonyesha kabla hajasema maneno niliyosema, akawaosha miguu. Alivyomaliza kuosha miguu, akawaambia kitakachomtokea. Baada ya kuambia kitakachomtokea, ndio akasema amri mpya nawapa. Come on somebody. Hakusema kabla ya kuonyesha vitendo. Mara nyingi sisi tunasema tunampenda Mungu au tunawapenda watu bila kuonyesha vitendo. Baada ya kusema ndo akasema amri mpya nawapa, mpendane kama mimi nilivyowapenda. Kwa maana hii ni kama alikuwa anawaambia mpendane, mjaliane kama nilivyoosha miguu yenu na nyinyi mwoshe wenzenu miguu yao. Kila mtu amenyamaza. Kama nilivyojitoa kwenu, kama nilivyojinyenyekesha kwenu, kama nilichokifanya mimi na nitakachokwenda kukifanya msalabani, mfanye vivyo hivyo. Kwa sababu hii, ili andiko kwangu mimi ninaamini ni moja ya andiko ambalo ni msingi wa kanisa la Kristo duniani. Anasema hivi, mkipendana ninyi kwa ninyi, kwa njia hii watu watajua kuwa ninyi ni wanafunzi wangu. Now, wangapi wetu tunawaangalia watu ambao tunaweza kusema oh, huyu ni mtumishi wa Mungu, oh, man of God, lakini kwa vigezo tofauti na Yesu alichokisema. Mtu anaomba sana, mtu anaombea watu wanapona, si ndio? Mtu anahubiri sana, eh? Mtu ana kipaji cha nini kingine, cha ualimu. Hizo gifts tunaangalia, mwimbaji maarufu akienda kuimba sehemu watu wanajaa maelfu kwa maelfu, tunasemaje? Ana upako, si ndio? Si ndio? Huyo ndio konki wa Yesu, au sio? Lakini Yesu anasema no. Au unaweza kusema prayer warriors. Yule mama anaomba nyinyi, akiingia chumba cha maombi atoki mpaka Alhamisi, si ndio? Yesu anasema no, no, no. Kama mkipendana nyinyi kwa njia hii watu wote watajua kuwa ninyi ni wanafunzi wangu. Hapa ni patamu kwa sababu Wakristo tunapenda kuligeuza neno la Mungu tunavyotaka sisi. Kwa sababu nimemaster kipaji cha maombi, basi nataka hiyo ndio ijue jinsi gani nampenda Kristo. Kwa sababu nimemaster kipaji cha kuhubiri, basi ndio nataka nijue hivyo ndio jinsi ninavyompenda Kristo. Kwa sababu nimemaster jinsi ya kutoa na kutoa sadaka na kujitoa kwa watu, ndio hivyo nataka watu wajue kwamba mimi ndio nampenda Kristo. Sasa nasema no. That's not the way. Now, Wakristo wengine wanaweza kukusifia. Mke wangu kwa namtolea mfano. Neema unaomba wewe, yani Mungu amekubariki. Powerful woman of God. Neema anasema, oh, thank you, thank you so much. Thank you. Lakini neno la Mungu halisemi hivyo. Tunachukua credit kwenye vitu ambavyo havistahili. Kwa maana hii kuna masomo ili uende shule ya udaktari kuna masomo inabidi wasome kabla hujaingia chuo cha, si ndio? Sasa imagine badala ya kusoma yale masomo ambayo unatakiwa kuingia chuo cha daktari, unaenda kusoma masomo ya accounting. Alafu unaenda kuapply chuo cha udaktari, utafanikiwa kuingia? Hapana. Yesu anasema ili wewe ujulikane, ili wewe upate credit ya wanafunzi, inabidi ufanyeje? Uombe sana. Ufunge siku 21. Uhubiri kwenye maelfu ya watu. Niliwaambia jamani, lisomo sio maarufu.
Kwa sababu sisi tunapenda credit, sisi tunapenda kusifiwa, sisi tunapenda kunyanyuliwa, sisi tunapenda kuonekana, tunapenda titles. Lakini Mkristo tukienda kuongea vitu ambavyo ni kinyume na titles, ni kinyume na kuinuliwa, ni kinyume na kusifiwa, watu wanakuangalia kushoto. No. Mimi nilivyokuwa sio hivyo. Mimi nilivyofundishwa sio hivyo. Mimi watu wanavyoniambia sio hivyo. By the way, watu wanasema mimi nafanya hivi na hivi na hivi. Sijui kama mnanielewa. Yesu anabadilisha, anasema kwa njia hii watu wote watajua kuwa ninyi ni wanafunzi wangu. Yohana wa kwanza 3:11 anasema hivi, hili ndilo neno mlilolisikia tangu mwanzo, kwamba imetupasa sisi kwa sisi, imetupasa tupendane sisi kwa sisi. Yohana wa kwanza 4:7 anasema hivi, wapendwa tupendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu. Kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Naomba nirudie tena kwa sababu kinachokuja ni kishindo. Wapendwa tupendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu. Kila apendaye amezaliwa na Mungu na anamjua Mungu. Tumelisikia hilo eh? Anaendelea kusema yeye asiyependa hamjui Mungu, kwa sababu Mungu ni upendo. Oh. Oh. Hakuna jinsi ya kubatilisha neno la Mungu linavyosema. Haiwezekani tukabatilisha au tukaligeuza neno la Mungu linavyosema likawa sivyo. Yeye asiyependa hajamjua Mungu. Kwa maana hii, haijalishi kitu gani unakifanya cha kuonekana, haijalishi kazi gani za kiroho unazifanya, haijalishi matunda gani ya kiroho yanaonekana, haijalishi unapendwa kiasi gani na jamii ya waaminio, kama haupendi hujamjua Mungu. Narudia tena uandike kwa faida yako. Yohana wa kwanza 4:7. Hii au hili andiko linamaanisha nini? Hili andiko linamaanisha hivi, kiini cha upendo ni Mungu na si malipo au mwitikio kwa tunaowapenda. Come on somebody. Kwa sababu tunataka tupate mwitikio tunapopenda. Tunataka tupate malipo tunapopenda, ndipo tupende. Lakini kupenda hakuhusishi malipo, kupenda hakuhusishi mwitikio, kupenda kunahusisha kiini ambacho ni Mungu. Come on somebody. Ndio maana nilisema leo ngoja nirudie ili tujue kwamba tunafanyeje au tunawezeshwaje kupenda. Tunawezeshwa kupenda kwa sababu tunamjua Mungu au tunafanya jitihada ya kumjua Mungu na yeye anatuwezesha kupenda. Lakini tusipopenda manake hatujamjua Mungu na wala hatukufanya jitihada kumfahamu yeye. Na mara nyingine tunakata tamaa kwa sababu ya mwitikio. Ah, mtu mwenyewe apendeki. Ah, mtu mwenyewe hivi. Ah, yule dada sijui hivi. Yule hivi. Alinitukana, alinikebei, alinifukuza. Lakini hiyo ni kutegemea mwitikio. Hiyo ni kutegemea malipo. Ngoja nikwambie kitu. Tutawapenda watu tofauti kwa namna tofauti. Hiyo ni sawa. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu ataitikia upendo wako tofauti. Come on somebody. Narudia tena, tutawapenda watu tofauti kwa upendo tofauti. Si kwamba kwa sababu tuna levels au tunapima tumpende nani hivi au vile. Kwa sababu ya mwitikio wao tofauti, then tutakuwa hatuna ulazima, kwa sababu hatuwezi kulazimisha mwitikio, hatuwezi kulazimisha vile wanavyotuchukulia. Sisi tutawapenda anyways. Mwitikio ni juu yao wao. Kwa nini wanavyoitikia wao haijalishi, kwa sababu upendo wangu na Mungu uko pale pale. Tuko pamoja hapo? Ndio maana watu ambao wanaoana na wanamtafuta Mungu wanakaa, sio kwamba kwa sababu ni wakamilifu, lakini kwa sababu wamejua upendo hauendani na mwitikio, upendo hauendani na hisia, upendo hauendani na malipo. Kama upendo unaendana na malipo na hisia na mwitikio, mimi na mke wangu tusingekuwa pamoja. Kwa sababu tunasameheana mimi na yeye, tunachukuliana mimi na yeye, ananipenda bila malipo, ninampenda bila malipo. Unahusisha msamaha, Tunawezeshwaje kupenda? Kwa sababu Mungu yuko ndani yetu, yeye alitusamehe dhambi zetu, si ndio? Na anasema tusamehe watu kama yeye anavyofanyaje? Anavyotusamehe. Kwa hiyo tunawezeshwa kupendwa, lakini pia tunafundishwa kupendwa na yeye. Sasa kama sifanyi jitihada ya kumjua Mungu, hapo kutakuwa na walakini wa kupenda. Na nasema hivi kwa sababu hili somo halikwepeki. Kama unanitazama online, hili somo halikwepeki. Kama unakuja kupanga kuoa au kuolewa, ndugu, ujifunze hili somo, litakusaidia. Kwa sababu hutaweza kulikwepa. Kama unataka muitikio sasa hivi au kama unataka malipo sasa hivi, utataka malipo kwa mume wako au mke wako. Na ndio maana watu wengine wanashindwa. Kwa sababu nilipokuwa single nilikuwa nataka malipo, nilikuwa nataka muitikio. Maana yake nini? Sio malipo ya pesa, nataka mtu nitakayempenda na yeye anipende vile vile. Sijui kama unanielewa eh? Yaani nikimpenda ndugu yangu Paulo naye anipende vile vile. Ngoja nitoe mfano. Natoa mfano akija kutokea. Nimekutana na Paulo, labda tuko posta pale, tunatembea tembea bwana, nikasema Paulo twende bwana, kuna sehemu hapa nzuri sana ya chakula. Tukale chakula, tukaingia pale tukala chakula, tukamaliza, tukaagana. Siku nyingine nimekutana naye sehemu nyingine, kuna restaurant hivi, tukala. Nikamwambia lakini Paulo leo nimepungukiwa afya yangu. Unaweza kusaidia kulipa chakula? Pastor, kwa kweli sijui kama nayo. Na nielewa lakini hapo eh. Mimi naanza kuwale huyu jamaa si nilimsaidiaga huyu. Sasa kwa nini yani huyu jamaa afu narudi yani yule Paulo jamaa. Mfano jamani, Paulo rafiki yangu sana. Kwa hiyo msije mkaenda mkamuuliza maswali. Yule jamaa bwana, yani mimi bwana, mimi nilimsaidiaga tena nililipa chakula kilikuwa bei ghali 25,000 watu wawili. Mimi nilikuwa 10,000 tu amekataa. Simuelewi. Kwa malipo ndo naongea, yani ni kile kitu ambacho nilikufanyia unifanyie vile vile. Utakuwa na maisha ya shida sana. Utaishi mwenyewe. Utaishi mwenyewe. Kuna mtu mmoja akawa anasema, mfanyabiashara maarufu sana zamani, akasema hivi, akawa anaongea na vijana akamwambia, ukitaka uishi maisha yasiyo na bugdha, uwe mtu wa kusema no, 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 no. Akasema ukisema hivyo utakuwa husumbuliwi kabisa. Utasumbuliwa kabisa. Vijana wakashangilia. Akasema lakini utaishi maisha peke yako. Utaishi maisha peke yako. Hakuna mtu atataka kuwa na wewe. Si ndio? Hakuna mtu atataka kuwa na wewe. Mke wangu, kama unaweza kuja tumalizie hapa ili somo, maana siwezi kuhubiri kuhusu upendo usiokoma alafu mke wangu asiseme kitu. Sababu atasema, mchungaji, tunataka tupate ushahidi. Vitu unavyovisema je, ni kweli vinafanyika? Wakorinto wa kwanza 13:1-3. Neno la Mungu linasemaje? Hata kama nitasema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo nimekuwa kengele inayolialia au toazi livumalo. Mstari wa pili anasema ningekuwa na karama ya unabii na kujua siri zote na mataifa yote, hata kama nina imani kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo mimi si kitu. Kama nikitoa mali yote nilionayo na kama nikijitolea mwili wangu uchomwe moto, kama sina upendo hainifaidi kitu. Nimekwambia tunapenda titles, tunapenda kunyanyuliwa, tunapenda credentials zetu zionekane, vile watu wanavyonikubali, hata kama wananikubali kimakosa, kama siko hivyo, nimejirepresent tofauti, lakini nataka hivyo ndo wanikubali. Lakini neno la Mungu linasema hivi, hata kama nitasema kwa lugha za wanadamu na za malaika. Wanasema wakati huu Wayahudi walikuwa wanaamini kabisa kwamba kuna lugha ambazo ni za malaika. Kwa hiyo Paulo akawa anaongea kwa lugha yao. Kama utaweza kuongea lugha ya malaika, nikitoa mfano wa leo nikisema kama unaweza kuongea Kichina, kama unaweza kuongea Kispanish na ukaweza, kama una upendo ni kazi bure. Anasema ningekuwa na karama ya unabii. Wangapi wanapenda karama ya unabii? Haleluya. Tunapenda karama ya unabii, si ndio? Watu wengi wanapenda karama ya unabii. Anasema na kujua siri zote, sio tu ya unabii, kujua siri zote na maarifa yote. Jamani, unajua tukisoma Biblia tunapenda kurukaruka na kukimbia. Tukiwasikia watu kama kina Mark Zuckerberg walivyogundua Facebook, unasema man, I wish na mimi ningegundua kitu ambacho ningekuwa na niingizia pesa kama Mark Zuckerberg, si ndio? Sasa hapa anasema ningekuwa na kujua siri na maarifa yote, hata kama nina imani kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo mimi si kitu. Roho Mungu alikuwa ananiambia hapa alipokuwa anasoma, hata kama nina imani kiasi cha kuweza kuhamisha milima. Akaniambia hivi, kuna watu wangekuwa na imani Kiasi cha kuhamisha milima. Milima inawakilisha nini? Majaribu, matatizo, si ndio? Wangehamisha yale majaribu yao na matatizo yao kwa watu wanaowachukia. Tuko pamoja hapa? Unahamisha mlima mlangoni kwa unayemchukia. Ndio maana Mungu anasema kama hauna upendo ni kazi bure. Kama nikitoa mali zote nilizo nazo na nikijitolea mwili wangu uchomwe moto, kama sina upendo hanifaidi kitu. Nimemwita mke wangu kwa sababu ili somo sio kwamba tu linahusisha mahusiano ya mke na mume, lakini linahusisha mahusiano ya mtu na mtu. Na mara nyingi sana hisia zinataka kututeka. Hisia ni halisi. Niseme tu, hisia ni nini? Ni halisi. Kukasirika ni halisi. Si ndio? Kukasirika ni halisi, kuchoshwa au kukata tamaa, hivyo vitu vyote ni halisi. Lakini Yesu wakati anaondoka alisema ametupa Roho wake ambaye atatuwezesha. Sasa kama nimezaliwa na Mungu na ninamjua Mungu, hisia zangu hazitakiwi kunitawala. Au mke wangu unasemaje?
No, ni kweli, ni kweli.
Yeah.
Hisia ni halisi.
Yes.
Like you said, hisia ni halisi. But pia Mungu ametupa nguvu ili tuwe, yani hizo ni halisi.
Yes.
It's true.
Yes.
The feelings are real. But God has given us power to be able to choose. Do I go with my feelings or do I go with the word and what the word of God says?
Yeah, Mungu ametupa nguvu ya kuchagua twende na hisia zetu au twende na neno la Mungu.
Yes. Yeah. And one of the things that I love about this, and I know it's one of those things that is not a popular message to preach,
Anasema kitu ambacho anapenda kuhusu hili somo ni kwamba si message ambayo ni maarufu kuhubiri,
but it's the fundamental of what Christianity is all about.
lakini ni ujumbe wa msingi ambao unatueleza sisi Wakristo tukoje.
And God's love is so amazing when it comes to this subject of love.
Upendo wa Mungu ni wa ajabu sana unapokuja kwenye swala la kupenda.
Yeah. When you look in Pastor shared, when you look at the 10 Commandments,
Unapoangalia amri 10 za Mungu.
one of the things is that God only took 4 for himself.
Yeah, Mungu alichukua 4 tu kwa ajili yake
And the rest of 6 was meant for loving people.
na 6 zilikuwa kwa ajili yetu, kwa ajili ya kupendana sisi kwa sisi.
God could have taken 8 and say, everything comes to me.
Mungu angeweza kuchukua 8 akasema zote ni za kwangu, ngoja nichukue 8 amri zote 8.
But he said, no, I'm only taking 4, the first 4 commandments to say to love God.
Na Mungu akasema 4 ndo za kwangu, za kumpenda yeye.
But the rest of the 6 is all about how do you love people.
Zile 6 ni jinsi ya kupendana sisi kwa sisi, jinsi ya kuwapenda watu.
Because honestly, and everyone know, you can preach, you can speak, you can say, but people are moved by our compassion.
Come on somebody. Unaweza ukahubiri, unaweza ukaongea, unaweza ukafundisha, lakini watu wanasukumwa au wanavutiwa na huruma zetu.
Praise the name of the Lord. And it's the very thing that Jesus did and showed an example of.
Na ni kitu ambacho Yesu alikifanya na kuonyesha mfano wake.
And the very thing, if you look at every miracle that Jesus did,
Ukiangalia kila mfano ambao Yesu aliufanya,
he said he was moved with compassion.
nasema alisukumwa na upendo au huruma.
And that compassion led to a faithful movement.
Na ile huruma ilileta Wakristo, si ndio?
Yes.
Yes.
So the thing is that before he can even heal the man who was blind,
Kabla hajamponya yule mtu ambaye alikuwa kipofu, alisukumwa na huruma.
God was moved with compassion. Now, that compassion made him be, hey, if I was the one who were being blind, how would I feel? So it's not sympathizing, it's not, so kwamba unamuona kwa mbali unasema, ah, huyo hapo hawezi kuona. Ni kwamba Yesu alijichukua akasema kama mimi siwezi kuona, kama mimi siwezi kuona itakuwaje?
Come on now. Come on now.
Kwa hiyo hiyo upendo, hiyo huruma ambayo alikuwa nayo ndio hiyo ilimweka kwamba ah, huyu mtu kweli inabidi apone.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama sisi kama kanisa tuna upendo huo hapo, kweli nakwambia Dar es Salaam nzima itaokoka kwa ajili ya upendo wako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Sio kwa ajili ya kitu ambacho umetamka kwa kusema kwamba kuprophesy, sio kitu ambacho unasema kwa sababu umemponya mtu au umemwombea mtu. Ni kwamba wewe mwenyewe umejiweka kwenye hiyo situation ya huyo mtu na umekuwa moved na upendo ule, ndio maana Mungu akafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hicho hicho, ngoja another thing ni kwamba kama if you were going to pray for someone,
Kama unaenda kumwombea mtu, Kama unaenda kumwombea mtu,
If you're going to pray for someone and you're saying, man, I'm a prayer warrior, I want to go and pray for someone.
unasema mimi ni shujaa wa maombi, nataka nimwombee mtu,
And you go and you pray for them to be healed.
na unaombea mtu apone.
If you pray for them to be healed, not out of compassion,
Kama unaomba wale wa mtu apone, lakini si katika kuwahurumia,
the result of that prayer
matokeo yale maombi
will be a benefit to you.
itakuwa faida kwako wewe au sifa kwako wewe.
I don't know if that makes sense. Yani, yeah. So the result of that prayer, the praise will come back to you because of your power to be able to pray.
Yaani itakuwa yale maombi yatakuwa yamekupa wewe utukufu.
Yes. So, but if I'm praying out of compassion or out of love,
Kama ninaomba katika hali ya upendo au huruma,
the very result of what has happened out of my prayer
majibu ya yale maombi
will come back to God.
yatakwenda na sifa zitakuwa za Mungu.
Does that make sense?
Inaeleweka hiyo?
Do you understand?
Inaeleweka hiyo?
So the importance of love is it's very, very important. We cannot move any mountains. We cannot heal. We cannot do anything without the compassion and the love that God is talking about here.
Amen, amen, amen.
Amen.
Thank you so much.
Amen.
Thank you so much.
Yeah.
Alafu kitu kingine nataka nimalizie, thank you so much. Mnaweza mkapigia makofi jamani. Mpige makofi, mpige makofi. Nataka niseme tu upendo unaonyesha au unaeleza. Nikisema hivi, love expresses. Yaani upendo haujifichi. Upendo unaeleza. Sasa unaweza ukamkiri, ukasema unamkiri Mungu kwa kinywa, lakini hauonyeshi upendo. Sasa hivyo utakuwa unapingana na kitu ambacho kiko ndani yako. Unapomwona mwanangu Ndai unaniona mimi. Unapomwona mwanangu Rumisha unaniona mimi. Hana haja ya kukwambia mimi mtoto wa mchungaji mimi. Ukimuona tu unajua mtoto wa nani? Wa Morris. Sasa wewe kama ni mtoto wa Mungu, you have to express it. Kwa sababu kitu kiko ndani yako, huna haja ya kutafuta, huna haja ya kukichimbua, huna haja ya kukitafuta, kionyeshe kwa sababu kiko ndani yako. Na kama hakionekani, hapo inabidi tutafute shida iko wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliwaambia Jumapili na nitarudia tena. Ni sio kitu rahisi kukufundisha. Tunapenda kwenda darasa la juu kabla ya kumaliza darasa la chini. Lakini hili ni jambo la msingi kama mke wangu alivyosema. Inabidi tuingie ndani na tumwambie Mungu, tupe roho ya kupenda. Kwa sababu hatuwezi kuwafanya watu kuwa wanafunzi kama hatuwapendi. Nakwambia kweli, sitaweza kwenda kuongea na mtu kumwambia habari za Kristo kama sijampenda, kama alivyosema mke wangu, kama sijamhurumia. Kwa maana unamuona unasema man, unalia kabisa, najisikia vibaya, kwa nini huyu mtu yuko alivyo? Si kwamba mimi ni bora kuliko yeye. Kwa nini yuko hivi alivyo? Na utamuombea na utajisikia vibaya, na kwa neema ya Mungu yule mtu atamgeukia Kristo. Lakini hatuwezi kufanya mataifa kuwa wanafunzi kama hatuna rehema na neema na upendo wa Kristo. Unaweza kusimama pale ulipo. Sijui siku ya leo una swali au uko katika stage gani katika safari yako hii ambayo tumekuwa tukizungumza kuhusu kupenda, upendo usiokoma. Ni kitu ambacho nimesema hatuwezi kukikwepa. Hatuwezi kukikwepa. Labda siku nyingine naamini mke wangu tutaongea zaidi kidogo kuhusu mahusiano ambayo si marahisi. Mtu atamuona mke wangu na mimi na kwa picha nje asema, oh, you guys you look so cute. Lakini ukipata testimony ni nzuri. Tunamshukuru Mungu anatuwezesha. Lakini kuna vitu ambavyo inabidi tuvifanye kwa makusudi ili tuwe pamoja. Sijui kama mnanielewa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vya muhimu sana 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 katika maisha yetu, katika safari yetu ya kwenda mbinguni. Na unaweza ukasema kabisa, mchungaji, nimesikia neno la Kristo siku hii ya leo na ninataka niweze kujua au kuexpress au kuonyesha upendo wa Mungu katika maisha yangu, lakini sijamjua Mungu bado. Na umesema, nimesikia kwamba umesema ukimpenda Mungu manake unamjua Mungu, usipompenda Mungu hukumjua Mungu. Unaweza ukaomba na mimi na tutakuombea siku ya leo. Ninaamini nguvu za Mungu ziko mahali hapa kukubadilisha na kukuwezesha kuwa mwana wake ambaye utaishi na utapenda kama Kristo anavyopenda. Kama unaweza kuweka mkono wako mmoja kifuani na mmoja umeunyonyea juu, useme maneno haya pamoja na mimi.
Sema, Ee Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba unisamehe uovu wangu. Niwezeshe kuishi maisha matakatifu ya kukupendeza wewe. Asante kwa msamaha wako. Asante kwa neema na rehema zako. Ni katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Baba, ninasema asante kwa wokovu, asante kwa neema, asante kwa kuokoa watu wako siku ya leo. Ni maombi yangu Mfalme wa ajabu kwamba uwawezeshe kutembea katika neno lako, uwawezeshe kusimama Mfalme na kuwa mashahidi wa neno lako. Tunaacha yote mikononi mwako tukiamini Bwana hatua zao zitaongozwa na wewe. Pokea sifa Mfalme wetu, ni katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Wote tuseme amen. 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 Unaweza kumpigia Mungu makofi. Asante kwa kuwa na sisi asubuhi ya leo. Asante kwa kuabudu pamoja nasi. Kwa wale ambao mmetutazama, asante sana kwa kutune in online. Tutakuwa na ibada ya pili muda sio mrefu ya Kiingereza, lakini kabla hatujaendelea tutaenda kwenye matoleo, na baada ya matoleo